Halo, vipi mwana Jimbo Family, I hope you're good popote ulipo na siku yako inakuendelea vizuri zaidi. Kwa mara nyingine tunasema ni gumzo la mafanikio ambao wana nafasi ya kuongea na viongozi wetu, wahadhiri wa vyuo mbalimbali kwa minajili ya kupata elimu ambayo itakusaidia pale nje, kwa sababu tunaamini kwamba hakuna kitu kizuri zaidi ya kujifunza kutoka kwa mtu ambaye ana experience na mtu ambaye labda ametoka kwa njia moja ama nyingine, huenda ikakujenga na ikakupatia nguvu kufanya kile unachokifanya kwa uwezo na juhudi za kupambana kukamilisha. Kwa mara nyingine leo tumepata nafasi na fursa ya kukutana na mheshimiwa ambaye tunasema si mheshimiwa tu vile, lakini ni kijana mwenzetu ambaye anawajibika katika jamii baada ya kuchaguliwa na wananchi wa Wang'ombeni. Si mwingine ni Honorable Mwinyi Mwasera. Tumepata nafasi ya kukutana naye tena kwa mara nyingine, na huwa tunasema kwamba si rahisi kuipata nafasi hii isipokuwa tu ni tunu kubwa ambayo sisi wana Jimbo Family tumeweza kuipata, na hii yote ni kwa minajili yako wewe ambao unatutazama na kutusupport kila siku. Leo tuko tofauti kidogo kwa sababu tumemtembelea kwa lengo moja tu, ama tumemvamia kwa lengo moja tu. Sisi kama Jimbo Family kutoka mwaka uishe, mwaka 2019 tumekuwa tunatembelea viongozi mbalimbali kuwapatia awards mbalimbali kwa sababu ya zile juhudi wanazozifanya katika jamii. Katika zile juhudi ambazo wanazifanya katika jamii na kadri wanavyopambana na jamii ili kuona kwamba jamii inaleta mwamko mpya. Akiwa ni kijana mwenzetu, mimi ningependa kutumia mfano ambao uko hai. Watu wanasema kwamba ujana peke yake huwa ni wenda wazimu, lakini sasa ni kijana alafu amejaliwa na Mungu akapatiwa uongozi, akapatiwa akaunti kidogo, basi ile senti kidogo ambayo yuko nao pamoja na ujana, angekuwa ni viongozi kama wengine, basi angekuwa anatumia fursa hii labda kufanya maovu, lakini akiwa ni kijana amekuwa karibu na jamii yake, amekuwa karibu kwa kila neno ambalo linakumbatia jamii. Sisi kwetu kama Jimbo Online TV tukaona kwamba ipo haja ya kupatia recognition award kwa ile juhudi anayoifanya, kwa sababu tunaamini tutakapomtambua atapata nguvu ya kufanya vizuri na kufanya vitu vingine vizuri kwa jamii. Bwana Honorable Mwinyi Mwasera, vipi hali bwana?
Naam. Nashukuru sana brother.
Pole bwana, sisi tumekuvamia, lakini lengo kubwa hasa bwana, na imani kwamba haukujua ujio huu tumekuja kwa sababu gani. Lakini lengo letu kubwa hasa brother ni kukupatia congratulation kwa kazi unayoifanya. Kwa hakika wewe ni mfano wa kuigwa.
Naam.
Saizi ni awamu yako ya kwanza, lakini umejitolea, sijui yani unafanya maendeleo yako mwenyewe binafsi ama umeangalia jamii peke yake, utanijibu baadaye, lakini kwa kweli kazi unaiweza na kazi umeifanya. Tumeamua tukupatie recognition awards as Jimbo Family kwa sababu tuna imani kwamba itakupatia nguvu na kukujenga kuifanyia jamii yako vitu vingi zaidi. Hatuna uwezo mkubwa, lakini tumejaliwa kukutengenezea kitu ambacho na imani kwamba itabaki kuwa kumbukumbu kwako, na hii ni yako bwana Honorable Mwasera, iwe hifadhi na iwe ni nguvu ambayo itakufanyisha ufanye vingi zaidi na zaidi, kwa sababu it's not easy what you are doing.
Wow.
Naweza sema umejidevote kwa nafasi kubwa kufanya kile unachokifanya.
Yeah.
Hili ndilo lilotuleta siku ya leo bro.
Kwanza nashukuru sana brother, nashukuru pia Jimbo Family kwa kazi nzuri ambayo mmefanya.
Yes.
Naweza sema ni kitu kidogo, lakini kwangu imekuwa kama surprise. Kiukweli kabisa nimeishiwa na maneno ya kuongea nilipoona kwamba mmekaa mkatengeneza kitu kizuri kama hiki na kuweza kuona vile ambavyo kazi yangu nawafanyia wananchi wa Wang'ombeni ni nzuri na mkaweza kuirecognize. Kwanza niseme asante sana, na pia niweze kuombea Mungu Jimbo Family,
Karibu. Yes.
Mungu awape uwezo zaidi pia wa kuweza kufikia jamii na kuweza kufikia viongozi wale ambao pengine wanajitahidi pia muweze kuwa recognize.
Yeah.
Nasema asante sana, Mungu atubariki sote.
Sawa. Karibu sana brother. Karibu sana. Na tukiweka hiyo zawadi kando, labda mimi nitakwambia kwamba unastahili kuipata zawadi hii kwa sababu kwa uchache wa yale ambayo umeyafanya kwa huu muda ambao uko nao, naweza sema you deserve it. Kwa hiyo brother, si mapendeleo, tumekupendelea kwa sababu tuna imani watazamaji wengine siku zote hawana tabia nzuri ya kuappreciate. Huyu ni kijana mwenzetu na tumeona kwamba anawajibika kwa uwezo wake ili kuweza kukamilisha.
Nami pia la kuongezea zaidi, pengine mmenipatia changamoto ya kuweza kujitahidi zaidi, kufanya mazuri zaidi.
Naam. Yeah.
Kuna kitu ambacho kiko njiani na imani kubwa sana, hakuna mtu ambaye ameshawahi kufikiria kitu kama hicho na siwezi kukidisclose sasa hivi.
Yeah. Yeah.
One of the most unique and positive thing kwa jamii hii, na imani pia nao wataki embrace.
Yeah. Yeah.
Na pia Jimbo nitawakaribisha usiku tukilaunch ili muweze kuonyesha mafanikio ya Wang'ombeni, kuonyesha mafanikio ya uongozi, kwa sababu mara nyingi viongozi hujisahau, wakasahau kwamba walifanya kupigiwa kura na wale wananchi wanafaa kusaidiwa kwa njia moja ama nyingine.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na imani sana ili jambo ambalo nafikiria lina uwezo mkubwa sana kusaidia jamii hii.
Yeah. Wakati nikija katika hii safari ya kuja kukuvamia, nilikuwa na swali ambalo nilikuwa najiuliza, nikataka tukionana unijibu. Ni kitu gani ambacho kinakupatia nguvu cha kuihudumia hii jamii kama unavyofanya?
Ama kwa kweli kitu cha kwanza ambacho kinanipatia nguvu niweze kusaidia jamii, hakuna kitu chengine isipokuwa ni Mwenyezi Mungu. Kwa sababu mimi nina imani kubwa sana. Kulikuwa na viongozi wengi sana walitaka kura za MCA zaidi ya 11.
Yeah.
Na kama Mwenyezi Mungu alisema ni mimi na watu wa Wang'ombeni nao wakaongeza na kura zao, basi hilo tu ndio linanipea nguvu kwamba kwa nini nilipewa mimi, kwa nini Mwenyezi Mungu akanichagua mimi, kwa nini watu wa Wang'ombeni kunichagua mimi. Ndiposa najitahidi kile ambacho naweza nawafanyia jamii hii kama kutoa shukrani.
Wow. Naweza sema ni kiongozi wa kwanza, maana naweza kusikia kwamba umetanguliza Mungu kwanza alafu na wale wananchi wako, isipokuwa wengine wanasema walitumia pesa zao kupata viti. Kwa hiyo nitasema congratulations and keep it up the good work you are doing, kwa sababu sikufichi una inspire paka MCAs wa sehemu zinginezo ambao wanakiona kile unachokifanya.
Asante.
Na saizi tukiangalia tumebakisha muda mchache turudi kwenye debe la mara ya pili.
Naam.
Na bahati nzuri umesema kwamba kuna kuja kitu kingine kizuri ambacho jamii haitotarajia kukiona kutoka kwako. Sasa viongozi wengi wanashindwa kurudisha shukrani kwa jamii ambazo zilipiga kura.
Naam. Yeah. Naam.
Labda tu maneno machache uongee kwa ndugu zako wa Wang'ombeni na pia wa nje ya Wang'ombeni juu ya uongozi wako, nje ya uongozi wako, ni vitu gani ambavyo hasa nafsi yako yani ina feel kwamba you want to do to your people.
Pengine swali liwe clear zaidi.
Kulingana na sasa tunaweza sema bado mwaka mmoja na kama miezi kadhaa hivi turudi kwenye kura ya mara ya pili.
Naam, naam, naam.
Umefanya ulivyofanya na bado wataka kufanya. Ndio nataka angalau watu wa Ng'ombeni wasikie vitu ambavyo umepania kufanya labda kwa muda huu ambao umebakia na huo muda ambao unaokuja, kwa sababu nina imani kwamba unahitaji tena hichi kiti.
Naam.
Yeah.
Nafikiri sasa umeingia pale ambapo ulikuwa sitaki kufika, lakini kwa sababu ya faida ya wananchi wa Wang'ombeni, wale ambao wanasikiza ama wanaangalia Jimbo TV, ni kwamba kuna kitu inaitwa Mwasera Rescue Team.
Yeah. Yeah.
Mwasera Rescue Team hizi itakuwa ni nitanunua magari ili kuhakikisha kwamba janga lolote linapatikana Wang'ombeni, gari hizi ziko pale, kuna watu ambao watakuwa wanasaidia katika janga lile. Basi ni ajali, ni moto, ni harusi,
Matanga.
matanga, kila kitu. Kuna mgonjwa anataka kupelekwa hospitali, basi Mwasera Rescue Team itakuwa pale. Haina haja nianze kupigia waziri nitafute ambulance. Kwa hiyo nitatumia uwezo wangu, uwezo wangu ni mchache, lakini nitafanya bidii nipate gari zisizopungua 2 ili wananchi wa Wang'ombeni waweze kuwa na urahisi wa kupata services ndani ya Wang'ombeni, waweze kuwa na urahisi kutokea janga, liweze kutatuliwa kwa haraka.
Yeah.
So itakuwa ni Mwasera's Rescue Team ama Response Team.
Rescue team. Yeah, mashallah. That is a good thing na congratulations pia kwa wazo hilo. Ndiposa nikakwambia you deserve this award kwa sababu ni wachache wenye wanafikiria katika hiyo angle. Saizi harusi watu wakifanya labda unafuatwa kununua gari au kupeana gari, labda mtu yuaumwa. Kwa hiyo kitu ambacho umefikiria brother, naweza sema ni kitu ambacho kitaijenga jamii ya Wang'ombeni na pia labda kuleta uzuri katika sehemu zingine ambazo ziko Wang'ombeni. Labda swali langu la mwisho tu, seme machache ya about Jimbo family na kuwashukuru wananchi wako wa Wang'ombeni.
Nami chukua fursa hii kama nilivyotangulia kusema asante sana Jimbo, na muendelee na kazi nzuri mnayoifanya, na inshallah malengo yatatimia.
Amin.
Lazima tuwe na subra, kwa maana Mwenyezi Mungu ndo anapea.
Yeah.
Sisi viongozi kwa uwezo wetu ambao tuko nao mdogo, tuwapatia support pale ambapo tutaweza ili kuweza kuwafikisha kwenye malengo yenu. Niweze kutoa tu shukrani kwa watu wa Ng'ombeni kwa kuniamini nikiwa na umri mdogo, na imani kubwa sana pia wao wenyewe wanajionea kwamba japokuwa ndio MCA elected nikiwa kijana, but nimeonyesha tofauti kubwa sana katika uongozi. Na niweze tu kuombea Mungu wasiweze kubadilishwa nia ifikapo 2022, kwa sababu kuna watu wengi wanahitaji kikiti kwa malengo yao wenyewe, wala si malengo ya jamii.
Yeah. Yeah. Kweli.
Waweze kutuangalia vizuri, kama na deserve second term wanipe ili niweze kuendeleza kazi yangu nzuri zaidi.
Yeah. Ni imani kwamba mtazamaji wa Jimbo Online TV, kama unatoka Waa Ng'ombeni ama Kwale County, basi una nafasi ya kuyafikisha kwa muhusika wa Waa Ng'ombeni yale ambayo mheshimiwa ameyasema. Kikubwa zaidi, kwa siku zote tunasema kwamba tunapokuwa pamoja basi kila kitu kinawezekana. Kitu ambacho nitawaambia ndugu zangu watazamaji, msichoke kutusupport Jimbo Online TV. Tuko na vitu vitamu zaidi mwaka 2020 ambavyo tumevipanga. Kuna kipindi cha siasa na wanasiasa kitakuwa kinakuja. Kumbuke kwamba 22 haiko mbali, kuitegea pale pale. Kumbuka usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare Jimbo Online TV. Shout out.
Je, unataka kupata stories zinazotrend kila wiki au pindi zinapochipuka? Jimbo Online TV ndio mpango mzima. Jumuika nasi ili kupata mseto wa vipindi ikiwemo Jimbo Stories, stories za burudani, michezo, siasa, maisha, elimu, sayansi na uvumbuzi kutoka humu nchini na ulimwengu mzima. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike. Jimbo TV, stay updated.